Nawasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Vivyo hivyo na ninyi vijana watiini wazee, na ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa wanyenyekevu neema.
Askofu mteule, Mungu akujalie neema ya kuyatunza maneno haya kwa uaminifu moyoni mwako, yawe kanuni ya mwenendo wako, ya kukumbushe wajibu wako, ya kuongezee nguvu za kukesha, yachochee bidii yako katika utumishi wa mchungaji mkuu, ili kutunza kazi ya uaskofu unayokabidhiwa na kanisa la Mungu. Linatazamia kuwa kwa moyo wote utatukuza huduma hii ya uaskofu unayopewa leo. Mungu akujalie kutafuta neema na nguvu za kutimiza wajibu huu, ili upige vita vile vilivyo vizuri vya imani na kushika uzima ule wa milele ulioitiwa.
Mtumishi wa Mungu Philip Mafuja Magwano, ninakuuliza mbele za Mungu na kanisa lake. Je, unakubali kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kupokea huduma ya uaskofu na kuangalia kuwa huduma hii inatunzwa katika kila jambo ili Mungu atukuzwe na watu waokolewe?
Ndiyo, ninakubali.
Bwana akujalie, Bwana akujalie neema usimame imara katika imani hii na kuwaimarisha watu wengine katika imani hii.
Askofu mteule Philip Mafuja, wakubali kusimama katika neno takatifu la Mungu na kulisoma kila siku na kushindana na kila mafundisho potofu, ukizingatia kwa makini ya kwa Yesu Kristo ahubiriwe sawasawa kwa kufuata neno la Mungu na huduma takatifu zitunzwe kama yeye alivyoagiza.
Ndiyo, nakubali.
Bwana akujalie neema usimame imara katika imani hii na kuimarisha watu wengine katika imani hii.
Askofu mteule Philip Mafuja, wakubali kuishi maisha yaliyo mfano mwema kwa kila mtu, usiyejihusisha katika maneno, matendo na mapato ya udhalimu, wala kulitumia kanisa la Mungu kwa kujinufaisha binafsi.
Ndiyo, nakubali.
Bwana akujalie neema usimame imara katika imani hii.
Philip Mafuja Magwano, niliyechaguliwa kuwa askofu wa Africa Inland Church Tanzania, Diocese ya Mwanza, na ahidi kwamba nitafundisha na kushika imani ya Bwana wetu Yesu Kristo na elimu ya kweli ya neno la Mungu, maadili na marudi kama alivyoamuru kwa kanisa lake na kama yalivyokubaliwa na kuelezwa na Africa Inland Church Tanzania, kwa mujibu wa maandiko matakatifu na katiba ya kanisa hili. Naahidi pia kwamba nakubali kufungwa na katiba, sheria na maamuzi na kanuni zote zilizowekwa au zitakazowekwa na Sinodi Kuu ya Africa Inland Church Tanzania pamoja na Sinodi ya Dayosisi ya Africa Inland Church Tanzania ninayosimikwa kuwa askofu wake. Kiapo hiki kimetolewa nami leo Jumapili tarehe 23 mwezi wa Disemba mwaka wa Bwana wetu Yesu Kristo 2018 na kutiwa saini yangu.
Mungu akusaidie kushika na kutimiza kiapo chako.
Vivyo hivyo na wewe Askofu Philip Mafuja utapaswa uwapende watu wote na kulipenda kanisa la Mungu.
Tuombe. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, ya kuwa kwa upendo usio na kiasi umetupa mwanao wako mpendwa pekee Yesu Kristo awe Mwokozi wetu, ambaye baada ya kutuomboa na kutukomboa na kufa na kufufuka kwake na kupaa kwake juu mbinguni, akawapa wanadamu vipawa vyake kusudi ajenge kanisa lake. Alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Ninakusihi umjaze Roho wako Mtakatifu mtumishi wako huyu Philip Mafuja Magwano aliyewekewa mikono sasa kuwa askofu katika kuliongoza kanisa lako. Umwezeshe daima kuihubiri Injili ya amani. Umpe neema ya kutunza huduma yake kusudi asibomoe bali ajenge, asiharibu bali afadhili. Umsaidie ili asiache kutumia karama iliyo ndani yake, bali adumu katika kusoma na kutafakari neno lako, kuomba na kusali, kuonya na kufundisha. Msaidie katika utukufu na katika aibu, katika kusemwa vibaya na katika kunenwa vema, kusudi aonekane kuwa mtumishi wako mwenye upendo usio na mawaa, nawe na akili mwaminifu, wakili mwaminifu katika kulihudumia kanisa lako, na mwisho wake aingie katika furaha ya milele. Ee Mungu, nakusihi umbariki mtumishi wako Philip Mafuja na umjaze Roho Mtakatifu ili yeye akilihubiri neno lako awe na juhudi katika kurudi na kusihi na kukemea kwa saburi na elimu, wala si hivyo tu, bali awe kielelezo kizuri cha kuwafaa waaminio katika maneno na katika maongezi na katika upendo na katika amani na katika usafi na utakatifu. Atimize vema njia yake, aipokee siku ya mwisho taji ya haki aliyowekewa na Bwana mwamuzi mwenye haki. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, aishie na kumiliki milele na milele. Amina. Mungu wa neema yote aliyekuita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, ukiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atakutengeneza na kukuthibitisha na kukupa nguvu. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wako na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa makabila mbalimbali. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Wasukuma,
Askofu Philipo Mafuja Magwano atakuwa askofu wa Dayosisi ya Mwanza inayojumuisha makanisa yote ya AICT yaliyomo katika mkoa wa Mwanza, wilaya za Nyamagana, Ilemela, Magu, Kwimba, Misungwi, pamoja na makanisa ya AICT yaliyomo katika mkoa wa Simiyu, wilaya ya Busega. Nawauliza ndugu zangu wachungaji na wajumbe wa sinodi ya AICT Dayosisi ya Mwanza, je, mnaahidi kumheshimu na kumtii na kumsaidia Askofu Philipo Mafuja Magwano katika kila jambo ili atende sawasawa kazi ya Mungu?
Ndiyo, Mungu atusaidie.
Mungu awasaidie sana kwa kweli kufanya kila ambacho mmekiahidi. Tuombe. Ee Baba Mungu Mwenyezi na mamlaka na utukufu wote, ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Philipo Mafuja Magwano aliyechaguliwa na leo amewekwa wakfu na kusimikwa awe askofu wa Africa Inland Church Tanzania. Ninakuomba Mwenyezi Mungu mjalie yeye aliye kiongozi wa wachungaji wa kanisa hili kwa maneno na kwa matendo na kwa mfano wa maisha yake aliongoza na kulichunga kundi lako kwa utukufu wa Mungu na utaratibu mwema wa msingi wa imani ya kanisa, na aendelee hivyo hata mwisho utakapomjalia yeye pamoja na watu wote uliomkabidhi wafike kwenye uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Baada ya wana wa Israeli kuvuka ng'ambo, Mungu akamwambia tena Musa, nyosha mkono. Baada ya wana wa Israeli kuvuka ng'ambo, Mungu akamwambia tena Musa, nyosha mkono wako. Ndipo Bwana Mungu akajitwalia utukufu kupitia Mfalme Farao na jeshi lake. Farasi na mpanda farasi wote wakafa baharini wakaangamia. Ndipo Bwana Mungu akajitwalia utukufu kupitia Mfalme Farao na jeshi lake. Farasi na mpanda farasi wote wakafa baharini wakaangamia.
Akili zake Bwana,
Akili za Mungu hazichunguziki.
Matendo
Matendo ya Mungu ni makuu.
Akili zake
Za Mungu hazichunguziki. Jehova Rafa, Jehova Jireh, Jehova Nisi, Jehova Shammah, Jehova Rafa, Jehova Jireh, Jehova Nisi, Jehova Shammah, Usifiwe.
Jehova Nisi, Jehova Shammah, Jehova Rafa, Jehova Nisi, Jehova Shammah, Haleluya. Oh, matendo
Matendo ya Mungu ni makuu.
Akili zake Bwana,
Za Mungu hazichunguziki.
Matendo
Matendo ya Mungu ni makuu.
Akili zake
Za Mungu hazichunguziki. Jehova Rafa, Jehova Jireh, Jehova Nisi, Jehova Shammah, Jehova Rafa, Jehova Jireh, Jehova Nisi, Jehova Shammah, Usifiwe.
Jehova Nisi, Jehova Shammah, Jehova Nifa, Jehova Nisi, Jehova Shammah, Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawashukuru sana kwa maandalizi yote, ninashukuru kwa zawadi Mungu awabariki. Na pia tena napenda kuwakaribisha nyumbani kwenu Bwiru. Karibuni sana.
Asante sana. Awali ya yote ninamshukuru Mungu mwingi wa rehema na neema kwa ajili ya ibada hii maalum ya kuwekwa kwangu wakfu na kusimikwa kazini kuwa askofu wa Dayosisi ya Mwanza katika kanisa la African Inland Church Tanzania. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya siku hii muhimu ambayo inaandika historia nyingine katika maisha yangu sambamba na kubadilisha nafasi ya utumishi na utekelezaji wa majukumu yangu katika kanisa lake. Sifa na utukufu zimrudie yeye Bwana aliyetoa kibali kwa jambo hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo napokea jukumu hili nikiwa askofu wa nne katika dayosisi hii ya Mwanza, nikisimama katika zamu yangu kuendeleza kazi ambayo ilishaanzishwa na maaskofu wengine watatu walionitangulia ambao ni marehemu Baba Askofu Samuel Masengeli Magesa, Baba Askofu Mkuu mstaafu Daniel Nungwana na Baba Askofu John Bunango. Nimepokea jukumu hili kwa unyenyekevu mkubwa nikimtii Mungu hata kama ninajua kuna changamoto nyingi. Ninatiwa moyo na maneno ama na neno ambalo Yoshua aliambia kuwa usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu yuko pamoja nawe kila uendapo. Nipo tayari kumtumikia Mungu na kuwatumikia Wakristo wote katika Dayosisi ya Mwanza na kanisa lote la AICT. Nitashirikiana na mababa askofu wenzangu, wachungaji, wainjilisti, wazee wa makanisa, Wakristo wote wa AICT na viongozi mbalimbali katika kutimiza utume mkuu wa Mungu nilioitiwa. Maandiko matakatifu yanaeleza kwamba Bwana Yesu aliwaita aliyowataka mwenyewe ili wakae naye tena awatume kuhubiri habari njema. Pia alisema maneno haya, si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Tena alisema, na wajua wale niliowachagua. Hivyo ninaamini Mungu ndiye ameniita au kunichagua ili nitumikie katika dayosisi hii ya Mwanza. Sisi viongozi wa kanisa tumetiwa moyo na jitihada za serikali katika kushughulikia kwa juhudi kubwa na kwa uwazi masuala ya msingi yahusuyo ustawi na mustakabali wa nchi yetu. Jitihada hizo zimedhihirisha katika mipango ya kuinua nchi na kuifanya nchi kuwa ya uchumi wa viwanda, mipango ya ujenzi wa reli ya kisasa kwa mfano kama standard gauge, mradi wa kuzalisha umeme mto Rufiji, yani Steel Gorge, kusimamia miradi mikubwa mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa kanisa tunatambua mchango huo, tunaipongeza serikali na tunaziunga mkono juhudi za serikali katika kushughulikia mambo hayo yahusuyo ustawi na mustakabali wa nchi yetu. Tunaendelea kuithibitishia serikali kuwa sisi kanisa ni wadau muhimu sana katika juhudi hizi za serikali kwa wananchi wake. Nasi tutashirikiana na serikali katika kutoa huduma za jamii bila kubagua dini, kabila, jinsia au kwa maana sisi tunamhudumia mwanadamu kikamilifu, yani kiroho, kimwili na kiakili. Dayosisi yetu ya Mwanza inaunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya 5 za kulifikisha taifa katika uchumi wa kati, yani Tanzania ya viwanda. Dayosisi yetu ya Mwanza inayo miradi mbalimbali Katika maeneo ya Luchelele na Ngeleka Usagara. Hivyo tunakuomba wewe ukiwa mgeni rasmi utusaidie kupata miundombinu ya maji na umeme katika eneo letu la miradi ya uchumi ya maendeleo ya AICT Diocese ya Mwanza lililopo Ngereka Usagara katika wilaya ya Misungwi, kwani miradi hii inalenga kuinua uchumi wa maeneo hayo huku ikizalisha ajira kwa wakazi wa maeneo hayo. Ninapohitimisha hotuba yangu, ninakushukuru sana mgeni rasmi kwa kuhudhuria sherehe hii. Ninafahamu majukumu yako yalivyo makuu na uhitaji wa wananchi sehemu zingine, lakini ulitenga muda na kukubali kujumuika nasi. Ninawashukuru mababa waskofu, wachungaji na Wakristo wote na wageni waalikwa wa ndani na nje ya nchi waliohudhuria ibada hii takatifu ya kusimikwa kwangu. Ninawashukuru sana. Ninawaahidi ya kwamba nitatoa ushirikiano wangu kwa utume wa Kristo tulio nao. Asanteni sana kwa zawadi mlizotoa. Kweli tunawashukuru sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Mimi sikuwa mpiga kura wala mshiriki, lakini nilikuwa najua kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo tunashukuru, na mkutano ulipoisha na sisi tulikuwa na furaha sana. Lakini la pili, nifikishe salamu za Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwako Baba Askofu Philipo, kwako Baba Askofu Mkuu. Leo hii na mimi nilitakiwa kuwa Dar es Salaam. Tuna shughuli ya kupokea ndege, saa hizi wenzangu watakuwepo huko. Lakini mimi niliomba udhuru kwa sababu nikasema tukio hili mimi nadhani linanihusu sana. Kwa nikadhani nibaki, kwa hiyo ilibidi niombe ruhusa. Na wakati naomba ruhusa akasema nifikishie salamu zangu, na yeye mwenyewe kwa maneno yake akasema kanisa hili analifahamu sana, na anasema waliomo ndani ya kanisa hili wanamfahamu sana yeye, ana historia nayo. Kwa niseme nifikishe salamu hizi, lakini amenielekeza niwathibitishie umoja ambao umekuwepo, ushirikiano ambao umekuwepo na kanisa na serikali utaendelea kudumishwa. Na hayo ni maelekezo rasmi ya serikali kwamba tunategemeana. Baba Askofu Philipo hapa amesema watu hao wanaohudumiwa kwenye kanisa kama waumini ndio hao wao tunawaita sisi huku nje raia na wananchi. Kwa hiyo ni kwamba yote tunayofanya na serikali hizi zimewekwa kwa baraka za Mungu. Kwa hiyo uwepo wetu sisi ni kwa ajili ya kuthibitisha utukufu wa Mungu, na ni lazima kila mtu, kama alivyosema Baba Askofu Mkuu, kila mtu lazima awajibike kwa nafasi yake. Lazima kila mtu awe mtendaji kazi, asiye na tayari, lakini tufanye kazi hizi kama vile tunamtumikia Mungu wakati wote. Kazi hizi ni ngumu. Mimi Baba Askofu, kwa muonekano wako tu mimi umenifurahisha. Kwa jinsi nilivyotizama kwenye CV nimekupita kidogo umri, lakini tuko rika moja. Kwa hiyo mimi nikiwa naenda kwa askofu nitakuwa sina wasiwasi, kwa sababu hakuna shikamo shikamo wala nini. Kwa tukifika pale tunaanza tu kusema tufanye nini. Lakini kubwa, maneno ya kwaya zetu yamenimalizia ya kusema yaliyoandikwa kwenye hotuba. Kwaya ile ya Misungwi imesema kazi ni ngumu, lazima umtegemee sana Mungu. Ni kweli. Kuanzia leo Baba Askofu utakuwa ukija airport pale, Kisha piga msalaba wako wewe unapita VIP. Lakini sio kwa sababu wengine wasiopita VIP hawana maana, ila ni kwa sababu tunajua kwa ugumu wa kazi yako unahitaji wakati wote utulivu. Hiyo ndio swala kubwa tu, kwamba kwa kazi yako tunajua wakati wote una mambo mengi. Kwa hiyo wewe una haki kabisa leo hii kokote kule ndani ya nchi wewe ni VIP. Wewe uko kwenye renki hiyo. Kwa hiyo hata usalama wako na mama, wakati mwingine utaona kuna watu wanawafatafata, ujue ndio staili ya mambo mapya. Sio kwamba mlikuwa huru, sasa mnatoka kwenye huo uhuru, mnaanza kuwa watu wa kufuatiliwa fuatiliwa kwa usalama wenu zaidi, kwa sababu tunawahitaji sana wengine wenu. Lakini niseme tu kwamba Baba Askofu Mkuu amesema swala la uaminifu, uadilifu na ujasiri sio kwenu tu, kwetu sote. Na mimi niseme kwa baraka za Mwenyezi Mungu tumepata rais ambaye anatembea katika haya Baba Askofu Mkuu aliyosema. Na mara nyingi nawaambia viongozi wenzangu, hatuna sehemu ya mbali ya kuiga. Hata tukiweza kuendelea kumwombea Mheshimiwa Rais wetu aendelee hivi, tuna mtu mzuri wa kumuiga. Tuenende kwa uaminifu, uadilifu na ujasiri. Na mimi ni mmoja wapo kama mkuu wa mkoa wa Mwanza, wakati wote nitakuwa tayari kukusaidia. Na mimi nikuombe tu wakati wote na wewe uwe tayari nikikukimbilia kunisaidia. Nimefurahishwa sana na maneno ya ndugu yetu kiongozi aliyetoka Kenya. Nasema neno ambalo nimewahi kulifikiria lakini sio kwa jinsi alivyolisema yeye, kwamba huu utaratibu wa kuwa na wachungaji wa kawaida kawaida, maaskofu wa kawaida, wakuu wa mikoa wa kawaida kawaida na wengine wa kawaida kawaida, nafikiri mimi na wewe tutashirikiana kuanza kuwa tofauti, kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu sio wa kawaida kawaida. Sasa maaskofu wetu, askofu mkuu kwa mahubiri ya leo si wa kawaida kawaida. Sasa sisi hatuwezi kuwa wa kawaida kawaida, tushirikiane. Na mimi nasema hili kwa viongozi wote wa dini, sio kwako tu. Mwisho mimi niwapongeze sana Kanisa la AIC kwa historia yake. Hapa Mwanza limeanza 1909 huko NASA, lakini imefanya mambo mengi sana kwenye elimu, kwenye afya. Askofu mkuu takriban siku 4 zilizopita tulikuwa tunaongelea swala la huduma za afya. Tunategemea tutaendelea kushirikiana. Ni kuahidi maeneo haya uliyoyataja ya Usagara na Luchelele ambao kuna huduma zinahitajika ambazo serikali ndio tunazisimamia. Mimi niko tayari wakati wowote huu, hata ndani ya wiki hii baada ya Christmas, twende na wataalamu wangu tukapaone, tuone tunaweza kufanya nini katika muda mfupi na muda mrefu. Sababu mwisho wa siku watakaopata huduma hizi ni wananchi, ni waumini wetu. Kwa hiyo tutakuwa tunatimiza wajibu wetu. Nirudie tena kuwapongeza sana kama kanisa, mnafanya mambo makubwa, mnachangia sana kwenye utulivu wa nchi yetu, mnachangia sana katika maendeleo ya nchi yetu. Tuendelee kuhimiza watu wetu wafanye kazi, na mimi kila siku nasema tuanze kuwahimiza sio tu kwenye maendeleo ya nchi, tuwahimize watu hata kwenye maendeleo yao binafsi. So mwisho wa siku kila mtu akifanya juhudi za kujiendeleza binafsi, mwisho wa siku kwa pamoja nchi yetu itakuwa imeendelea sana na itakuwa na amani sana. Nawashukuru sana Baba Askofu Mkuu na maaskofu. Baba Askofu, nakupongeza sana. Karibu sana kazini. Tushirikiane, tusukume maendeleo ya mkoa wetu wa Mwanza. Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Maneno ambayo mtumishi wa Mungu kuwa hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Haya ni maneno ambayo mtumishi wa Mungu kuwa hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu.
Usiwe na hofu katika lile upaswalo kusema. Wewe usione aibu wala haya, wewe ni mteule wa Bwana. Usiwe na hofu katika lile upaswalo kusema. Katika hayo yote uwe mvumilivu sana, shiriki tabu pamoja na aliyeianzisha imani. Katika hayo yote uwe mvumilivu sana, shiriki tabu pamoja na aliyeianzisha imani. Mafuja, uwe mvumilivu sana baba. Yatakuja yenye kukuchoma moyo na yenye kukufariji. Katika yote hayo uvumilie sana. Mungu akutie nguvu baba. Haleluya.
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo na maana, yasiyo na maana,
Ambayo si ya dini,
kwa kuwa wataendelea zaidi katika uovu. Jiepushe na maneno yasiyo na maana, yasiyo na maana,
ambayo si ya dini,
kwa kuwa wataendelea zaidi katika uovu. Jiepushe na maneno yasiyo na maana, yasiyo na maana, kwa kuwa wataendelea zaidi katika uovu. Yafahamu sana hayo asemayo Bwana Mungu, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Yafahamu sana hayo asemayo Bwana Mungu, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote.
Wakumbushe maneno hayo ukiwaonya machoni pa Mungu, wala wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida. Uwakumbushe maneno hayo ukiwaonya machoni pa Mungu, wala wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida.
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo na maana, yasiyo na maana,
ambayo si ya dini,
kwa kuwa wataendelea zaidi katika uovu. Jiepushe na maneno yasiyo na maana, Na maana kwa kuwa wataendelea zaidi katika uovu.
Nafahamu sana hayo asemayo Bwana Mungu, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote.
Yafahamu sana hayo asemayo Bwana Mungu,
Kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote.
Ewe Yesu, Yesu Mwokozi, simama na mtumishi wako. Bwana Yesu twakuomba, Yesu Masihi, simama na mtumishi.